Ya Yehova. Kiingereza imeandika Seven Redemptive Names of Jehovah. Kuna majina saba ya Yehova ambayo wataalamu wengine wa lugha wanaita compound names of Jehovah. Yanaitwa compound names kwa sababu yanakuwa mawili mawili, zaidi ya jina moja. Sasa yale majina ya Mungu yanafunua tabia ya Mungu. Majina ya Mungu yanafunua kujali kwa Mungu. Mungu wetu ni Mungu anayejali mahitaji yetu ya aina mbalimbali. Kwa hiyo Mungu alikuwa anafunua kwa wakati tofauti tofauti kupitia majina yake, jinsi ambavyo anapenda kukutana na mahitaji ya wanadamu. Kwa hiyo naomba tuiangalie pamoja haya majina, na ni muhimu sana kila mmoja aliyepo haya majina, njia mojawapo ya kuyashika ni kuyatumia katika maombi. Mimi hata nisipoangalia kwenye nani yangu niliyoandika na yakumbuka yote yako kichwani. Kwa hiyo ni vizuri kuyashika, sababu unaweza kuyatumia pia kumwomba Mungu, unaweza kuyatumia kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu kwa mambo mbalimbali ambayo unamwamini kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzuri wa haya majina saba tunayokwenda kuiangalia pia yanatimilizwa katika Agano Jipya kupitia Yesu Kristo. Kwa tunapoangalia jina fulani, unaangalia pia, je, kwenye Agano Jipya linatimia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Jina la kwanza ni Yehova Rafa, Kiingereza Jehova Rafa. Yehova Rafa. Hii Yehova Rafa ni mimi ni Bwana nikuponyaye, mimi ni mponyaji wako au daktari wako. Kwa hiyo Mungu huyu aliye pamoja na wewe ni Yehova Rafa, ni mponyaji wako, ni daktari wako. Sasa naomba nisome kwenye Kutoka 15 mstari wa 26, ndio kwa mara ya kwanza hili jina linadhihirika. Kutoka 15:26. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Haya maneno mimi ni Bwana nikuponyaye kwa Kiebrania ndio hiyo Yehova Rafa au Yawe Rafa. Mimi ni Yawe Rafa au Yehova Rafa. Kwa hiyo Mungu anasema hatatia maradhi yoyote aliyowatia Misri, kwa kuwa yeye ni Yehova Rafa, yeye ndiye mponyaji wetu. Sasa nimejaribu kuliangalia hili neno Rafa kwenye Biblia Spirit Filled Life Bible imefafanuliwa kama hilo neno Rafa linamaanisha kutibu, to cure, kuponya, heal, repair. Kwa hiyo kama kuna matengenezo yanahitajika kwenye mwili wako, yeye Yehova Rafa ni mtu anayetengeneza, mend. Mend pia ni picha ya kama nguo inahitaji matengenezo. Restore health, kurejesha afya. Kwa hiyo Yehova Rafa.
Uponyaji unatibu, kama ni maumivu, maumivu yaondoke. Kama ni infection ya ugonjwa, ile infection ife. Kwa hiyo ndio hiyo Yehova Rafa. Lakini pia wazo kuu la ili neno Rafa ni uponyaji wa kimwili, physical healing. Maana kuna watu wengine wanasema uponyaji wa kimwili haupo. Mungu ni mponyaji anayeponya mwili, anaponya nafsi, anaponya roho. Ana uwezo wa kumponya mwanadamu katika utatu wake, roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo hili neno linahusiana na uponyaji wa kimwili, na kwenye hiyo kamusi niliyoiangalia anasema ya kwamba mahali pa kwanza kutajwa hili neno Rafa ni Mwanzo 20:17. Mwanzo 20:17 ambapo tunaona uponyaji wa kwanza unatajwa. Mwanzo 20:17. Ibrahim akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki. Hilo neno akamponya ndio hilo Rafa, na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Kwa hiyo mwanzoni hapo walikuwa hawawezi kuzaa kwa sababu walikuwa na ugonjwa wa utasa. Kwa hiyo Mungu akamponya, na uponyaji wa kwanza ulipitia kwa mtumishi wa Mungu Ibrahim. Alipomwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na watu wake, utasa unaondoka. Hata sasa Mungu anatumia watumishi wake kwa ajili ya kuponya. Hata kama uponyaji wako unaonekana kuchelewa, bado tunaye Yehova Rafa anayetengeneza, anayetibu, anayekarabati, ana uwezo wa kuponya. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wanadamu wanaweza kubadilika, lakini Mungu bado ni mponyaji. Na katika Agano Jipya Yesu Kristo, kwenye Agano la Kale Mungu anajitaja kama Yehova Rafa, mimi ni Bwana nikuponyaye. Lakini kwenye Agano Jipya ni Bwana aliyekwisha kutuponya tayari. Sio kwamba tunasubiri tuje tuponywa, tayari kazi ya kutuponya ilishafanyika. Tunajuaje? Petro wa kwanza 2:24 anasema yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Sio sasa, hatujaponywa sasa, miaka 2000 iliyopita, kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Kwa hiyo Yesu kupitia kazi ya msalabani, lile jina la Yehova Rafa amelitimiza. Mathayo 8:17, ili timie lile neno lililoandikwa na Nabii Isaya akisema, mwenyewe alitoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kwa tatizo la magonjwa tayari lilishashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine shida ya uponyaji haiko kwa Mungu mponyaji, iko kwa sisi wapokeaji. Mtu anaweza kusema nimekutumia pesa, unaangalia mwamala haupo, lakini wakati mwingine ukifuatilia salio unakuta hela tayari imeshaingia. Tatizo lilikuwa kwa nani? Wewe mpokeaji. Inawezekana message inayoonyesha umepokea fedha kiasi kadhaa bado haijaingia kwako. Kuna mchungaji nilimtumia pesa kama sadaka yangu kule Kilosa, nikamuuliza umepokea? Akasema hii simu yangu bado haijasajiliwa. Akaenda Kilosa sehemu ambapo Tigo na ofisi zao, wakamsajili. Aliposajiliwa akaingia kwenye dirisha la kupokea pesa. Kwa shida haikuwa kwa mimi mtumaji, ilikuwa kwake mpokeaji. Kuna vitu vingine Mungu tayari amefanya, shida iko kwenye upande wetu wa kupokea. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo Yehova Rafa, yeye ni Bwana atuponyaye. Kwenye Agano Jipya ni Bwana aliyekwisha kutuponya tayari. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Naenda jina la pili. Ningependa niyapitie yote majina saba leo. Na niruhusu. Kwa hiyo Yehova Rafa limeeleweka. Ingekuwa ni mimi ndio nasikia labda sijashika vizuri, nyuma ya Biblia yangu ningeweka. Naweka jina na maana yake ili tunapoomba naangalie kwamba lile jina lina maanisha nini. Jina la pili ni Yehova Rohi au Yehova Raa. Rohi, Jehova Rohi au Yehova Raa. Raa ni R A A R A B alafu H, Raa. Hii liko kwenye kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo Zaburi 23 mstari wa kwanza tunalipata hilo jina Jehova Rohi, R O H I, au Yehova Raa, R A A H. Hilo linamaanisha Bwana ni mchungaji wetu. Sasa mchungaji anafanya nini? Anatulinda, anakutana na mahitaji yetu mbalimbali. Kwa hiyo Mungu ni mchungaji wetu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mungu atakuongoza, Mungu atakulisha, Mungu atakutana na mahitaji yako mbalimbali, na Mungu atakulinda pia. Kama mchungaji anavyokuwa mlinzi wa kondoo, na wewe uko chini ya ulinzi wake. Kwenye Agano Jipya, Yohana 10:11, Yesu Kristo amekuwa mchungaji mwema kwetu. Yohana 10:11, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Huyu mchungaji mwema ameutoa uhai wake kwa ajili ya wokovu wako wewe, ili uokolewe. Na hata baada ya kuokoa bado atajitoa kwa ajili ya kuangalia, kwa ajili ya kulisha, kwa ajili ya kukutana na kila hitaji humo njiani. Bwana ndiye mchungaji wako. Mungu wetu ni Mungu anayejali. Anajali mahitaji yetu, anajali shida mbalimbali. Jina la tatu naenda ni kwenye Mwanzo 22:13 mpaka 14. Jina la tatu ni Yehova Yire. Yehova Yire. Kwa Kiingereza Jehova Jireh. Na wimbo ambao mhubiri mmoja alitunga, Jehova Jireh. Jehova Jireh, my provider. Sijaushika vizuri, lakini siku nyingine nitakuja kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata nyimbo pia zinatakiwa pia ziwe nyimbo zinazohusiana na Mungu anayejali, Mungu aliye pamoja na sisi. Tusiimbe tu nyimbo kwa sababu tunaimba, zinamsifu yeye Mungu ambaye tunamtumikia. Yehova Yire. Mwanzo 22, hapa somepo. Mwanzo 22 na ule mstari wa 13, 14. 13, Ibrahim. Hapa ni story ile ya Ibrahim anaenda kumtoa Isaka mahali ambapo amemuongoza kwenye mlima Moria. Sasa amefika na Ibrahim yuko tayari kumtoa, lakini anamsimamisha, mwambia sasa najua. Alafu ghafla macho yake anamuona kondoo ameshika.
Sehemu kwenye kichaka. Sasa yule kondoo hakumwandaa Ibrahim, ni Mungu aliyekuwa amemwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Nisome sasa hiyo mstari wa 13 na 14. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Mstari wa 14, Ibrahim akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Lakini hapa chini ameweka maelezo kwenye Biblia. Yehova Yire maana yake ni Bwana atapata, au kwa lugha ya Kiingereza the Lord will provide. Bwana atakutana na hitaji, Bwana atatoa. Lakini hili jina ukilifuatilia haliashirii tu kwamba Mungu atakutana na mahitaji yetu, lakini hata kabla mahitaji hayajatokea Bwana ameshaona mbele. Ndio hapa kuna msemo huwa tunasema kwa Kiingereza, where God guides he provides. Mahali Mungu anapoongoza anakutana na mahitaji. Ibrahim aliambiwa aende kwenye mlima ambao Bwana atamwambia, na akatii, akaenda ile sehemu, na pale Bwana tayari alikuwa ameandaa mwanakondoo. Kwa hiyo unapoongozwa na Mungu, Mungu atakutana na mahitaji yako. Lakini ukijiongoza mwenyewe, bili inabidi iwe kwako mwenyewe. Kuna msemo tunasema kwa Kiingereza, God's will is God's bill. Mapenzi ya Mungu bili kwa Mungu. Kama unachofanya ni mapenzi ya Mungu, bili anayelipa ni Mungu, yule aliyekutuma atakuwa tayari kukutana na mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili jina Yehova Yire linabeba dhana kwamba Mungu anafanya utoaji wakati anaona uhitaji. Kiingereza nimeandika the Lord will provide, or Jehovah Jireh carries the idea of God's making provision when he sees the need. Kwa Mungu sio tu kwamba atakutana na mahitaji yako, Mungu atayaona mahitaji yako hata kabla hayajatokea, alafu anakuwezesha ili kile ambacho amekwambia aweze kukutana na hitaji. 2001 nilipochapa kitabu cha kwanza, nikawa najiuliza nitapata wapi pesa kutoa za kuchapisha hicho kitabu. Nilikuwa nahitaji kuchapa karibu kopi 1000. Nafikiri kwa 1002, kama sio 1002, 2002. Kukawa na semina ambao watumishi wa Mungu walitoka Marekani, nikawashirikisha kwa kuna kitabu nimeandika ningetaka kuchapa. Wakati nawapeleka uwanja wa ndege, yule mtumishi akanipa noti 5 za dola 100 100. Nikapata dola 500 na nikaenda kuchapa, ikawa ni imetosheleza lile hitaji nilokuwa nahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anapokutuma ufanye kitu fulani, anaweka na uwezo wa kukutana na hilo hitaji. Mwanadamu ni chombo, lakini Mungu ndiye chanzo. Asipo mwanadamu fulani asipokusaidia, bado Mungu ambaye ni chanzo atakutana na mahitaji yako. Kwa hiyo tunaye Yehova Yire ambaye yuko pamoja na sisi kwa ajili ya kukutana na mahitaji yetu. Mwingine anajiuliza, kwenye Agano Jipya ni wapi tunaona kutimia kwa Yehova Yire? Wafilipi 4:19, ambapo anasema na Mungu wangu atawapeni kila Hitaji kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo Yesu. Kiingereza nasema, but my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Na Mungu wangu atakutana na kila hitaji kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo Filipi 4:19, Paulo alikuwa anaandikia Wafilipi kwa sababu walitoa kwenye huduma yake. Na baadaye anawaambia na Mungu wangu atakutana na kila hitaji katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kukutana na kila hitaji katika maisha yetu. Wakati mwingine katika yale ambayo unahitaji ni hitaji, unahitaji kupanda mbegu. Sio tu kuomba Mungu tu akutane na hitaji, lakini unapanda na kambegu, alafu nakumbuka Filipi 4:19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo Yesu. Wakati tunahitaji kiwanja kwa ajili ya kanisa, ilibidi tupande 1,300,000. Tujua kanuni kwamba sio tu masuala tu ya kuomba Mungu aachilie pesa, lakini tupande. Na watu walikuwa wanahitaji kununua kiwanja cha chuo cha Biblia, tukapanda 500,000, sehemu nyingine tukapanda. Zile mchango tuliokuwa tumepata ikabidi tupande mbegu. Kwa Mungu anakutana na kila hitaji, lakini pia muhimu tutembee kwenye kanuni. Naenda jina la nne, Yehova Shalom. Hebu sema shalom. Ndio wale wengine siku hizi wanasalimia shalom. Kule Uyahudi ukienda, hiyo shalom ni salamu ya Wayahudi. Wanakuuliza amani yako ikoje? Hiyo neno amani, amani yako ikoje, ni sehemu ya salamu ya Kiyahudi. Sasa kwenye Agano la Kale ni Waamuzi 6:24 tunaliona kwa mara ya kwanza katika Agano la Kale, Yehova Shalom. Yehova Shalom, hebu sema Yehova Shalom, kwamba Bwana ni amani. Ni Waamuzi 6:24. Nisome kwanza alafu tupate na maana ya shalom. Waamuzi 6 mstari wa 24. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Akaita Yehova Shalom. Hilo neno shalom linamaanisha nini? Kwa Kiebrania shalom kwenye kamusi ya Spirit Filled Life Bible linamaanisha mafanikio. Sema mafanikio. Rudia tena, mafanikio. Kuendelea vizuri. Kuendelea vizuri kwa Kiingereza ameandika well-being, kuwa katika hali nzuri, well-being, safety, usalama, afya, health, soundness, kuwa katika hali nzuri, ndio hiyo soundness, kuwa katika hali nzuri, welfare, kuendelea vizuri. Lakini pia linamaanisha tranquility, utulivu, hali ya utulivu. Kwa hiyo shalom tulionayo watu wa Mungu ni hali ya utulivu. Tunapozungumzia amani, manake hakuna vita, hakuna hali ya kutokuelewana, ndio hiyo shalom au hiyo amani. Kwa hiyo shalom pia inamaanisha kutokuwepo hali ya mapambano, hali ya matengano, ndio hiyo shalom. Lakini shalom inatokana na neno linaitwa shalom. Sema shalom. Shalom manake kuwa kamili, to be complete, perfect and full. Kuwa kamili, kuwa katika utimilifu, ukamilifu na hali ile ya kujaa. Full, yani kitu kimejaa. Ili neno shalom limetumika kwa mfano Katika Zaburi 4 mstari, Zaburi sura ya 4 mstari wa 8. Hebu niisome tuangalie na sehemu nyingine. Zaburi 4 mstari wa 8. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi Bwana, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Nimegundua mtu kama hana shalom, hana amani, au ana hali ya hofu, mtu akiwa na hofu, usingizi huo unaondoka. Nakumbuka nilipokuwa mdogo, mtu fulani amfahamu akafariki. Usiku nikilala nakumbuka hiyo hali ya shalom haipo, usingizi ukawa haupo. Kwa hiyo katika amani, katika shalom nitajilaza na kupata usingizi Baba. Kuna wengine unakosa usingizi kwa sababu shalom haipo, ile amani, ule utimilifu wa amani haupo, unakosa hiyo shalom. Zaburi ya 48:18, Zaburi ya 48:18, Zaburi ya 48:18 haipo samani. Naona kama nimekosea huko mstari. Niache hiyo niende kwenye Yeremia 29:11. Najua mawazo nayowaza kwa ajili yenu, asema Bwana. Mawazo ya nini? Ya amani. Mungu anatuwazia mawazo ya amani, mawazo ya shalom, mawazo ya afya, mawazo ya kuendelea vizuri, mawazo ya usalama, mawazo ya mafanikio. Ndio mawazo ambayo Mungu anatuwazia. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujiwazie mawazo gani? Kama Mungu anavyokuwazia, jiwazie mawazo ya amani, mawazo ya afya, mawazo ya usalama. Sisi tuliokoka tuna usalama. Kuna watu wengine ambao hawana usalama, hawajaokoka, wanakuwa hawana usalama. Ndio maana sehemu fulani mpango wa shetani ili akupate wewe, wakati mwingine ni kufanya ufanye dhambi, kama ule mkakati aliofanya Balaam ili wana wa Israeli wawapate. Ni pale ambapo kuna wanawake wakaenda kwa mataifa yale, wakaenda kuzini na wana wa Israeli, na matokeo yake ghadhabu ikaingia. Huo ulikuwa ni mkakati wa Balaamu. Na hata sasa hivi shetani anaweza kutumia ili akupate wewe, ni kufanya ufanye dhambi fulani ili iwe rahisi kukupiga mshale. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo inabidi ujue mahali pengine shetani anakutafuta akupate, anakutafutia na uchemke sehemu fulani, alafu anapiga mshale. Mpendwa mmoja wakamtafuta hawampati, wakamtafutia sehemu fulani, akajikuta amefanya dhambi fulani. Alipofanya dhambi hiyo na kuchukua siku nyingi, akapigwa mshale na kifo kikampata. Kwa tuwe na tahadhari. Ulinzi wa watu wa Mungu sio automatic, haulindi tu kwa sababu tumeokoka. Inabidi pia ujipange sawa sawa, ukae sawa sawa na Mungu wako. Hata kama muitikie amen. Kwa hiyo tunaye Mungu anaitwa Yehova Shalom. Kwenye Agano Jipya, Luka 1:79. Luka 1:79. Kuangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Kwa Yesu alikuja kwa ajili hiyo, ili kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani, njia ya shalom, njia ya afya, mafanikio, kuendelea vizuri, kuwa na utulivu na kadhalika.
Lakini kwenye Yohana 14:27, Yohana 14:27, Yohana 14:27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Kwa hiyo Yesu alituachia amani, alituachia shalom. Wewe uliyeokoka umepatana na Mungu. Mtu ambaye hajaokoka anakuwa na uadui na Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuja akafanya amani. Nimekumbuka andiko kwenye Waefeso sasa hivi, nilikuwa sijajiweka kwenye nani, lakini nisome na hilo. Ni Waefeso 2:13, 14. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Mstari wa 14, Efeso 2. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Mstari wa 15, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Kwa hiyo Yesu ndiye ametimiza Yehova Shalom. Yesu ndiye shalom yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya shalom kuna mafanikio, ndani ya shalom kuna afya, ndani ya shalom kuna usalama, vyote viko ndani ya shalom. Kwa hiyo ni muhimu ujue juu ya Yehova Shalom. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Naenda jina la tano, Yehova Nisi. Bwana ndiye bendera yetu au chanzo cha ushindi wetu. Hiyo bendera kwa Kiingereza nasema the Lord is my banner. Banner hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kitu fulani kwamba yeye ndiye ushindi wetu. Kwa hiyo yeye ndiye bendera yetu, bendera ya ushindi. Inaashiria kwamba Mungu ndiye chanzo cha ushindi na ulinzi katika vipindi vya vita na vipindi vigumu. Hebu tusome mahali nilipoanzia hilo jina, ni Kutoka 17, Kutoka 17 na ule mstari wa 14 na 15. Kutoka 17, 14 na 15. Bwana akamwambia Musa kwenye sura ya 17 kuna vita kati ya Amaleki na wana wa Israeli chini ya kamanda Joshua. Musa anamtuma Joshua, na hapo maandiko yanaeleza Musa alikuwa mlimani ameinua ile fimbo yake inayoonyesha mamlaka. Akiinua fimbo juu, wana wa Israeli walikuwa wanashinda. Akichoka ameshusha ile fimbo, wana wa Israeli wakawa wanapigwa na Amaleki. Ile fimbo ile ni picha ya maombezi. Tunapokazana kwenye maombi, Mungu anatupa ushindi, lakini tunapolegea kwenye maombi, kuna hali ya kushindwa, maadui wanapata nafasi. Kwa hiyo nisome hii mstari wa 14, 13 unasema, Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua Ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Mstari wa 15, Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi. Mstari wa 16, akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Amaleki wapo, maadui tunaopambana nao ni picha ya Amaleki. Ushindi wetu tunahitaji kuwa na umoja kwenye maombi. Tunapoomba kanisa linashinda. Tunapolegea kwenye maombi kanisa linapata kujeruhiwa na vitu vinaweza vikatokea vingine ambavyo hatuvipendi vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jina la tano, Yehova Nisi, Bwana ndiye bendera yetu au chanzo cha ushindi na ulinzi wakati wa vita. Naenda jina la sita. Jina la sita ni Yehova Sidukenu. Hebu sema Yehova Sidukenu. Yehova Sidukenu manake Bwana ni haki yetu. The Lord is our righteousness. Bwana ni haki yetu. Yeremia 23 mstari wa 6. Yeremia 23 na ule mstari wa 6. Biblia hapa inasema katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Bwana ni haki yetu. Sasa kwenye Agano Jipya Yesu Kristo ndiye amekuwa haki yetu. Yesu Kristo amefanyika dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu katika yeye. Wakorinto wa pili 5 ule mstari wa 21. Wakorinto wa pili 5:21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo Yesu alifanyika dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Hii haki kwenye Agano Jipya kuna haki za aina mbili, haki ya matendo na haki ya kukirimiwa. Hii inayosemwa kwenye Wakorinto wa pili 5:21, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Haki ya Mungu ina maana uwezo wa kusimama mbele za Mungu pasipo kuhukumiwa, pasipo kujiona wewe ni mwenye dhambi. Ndio hiyo haki. Mtu anapookoka anahesabiwa haki, maanake anapewa uwezo wa kusimama mbele za Mungu na hata mbele za shetani pasipo kuhukumiwa, pasipo kujiona yeye ni mwenye dhambi. Maana nakumbuka nilipotoka kuokoka, tulikuwa na kapambio tulikuwa tunaimba, kama kweli umeokoka piga makofi, kama kweli umeokoka piga makofi. Alafu shetani ananihubiria anasema, wewe bado hujaokoka. Wengine wameokoka lakini wewe bado. Nikawa najiona kama sijaokoka hivi. Baada ya kusoma soma Biblia kupitia pitia, ndio nikajua, nikapata uhakika kwamba na mimi nimeokoka. Kale kapambio kawa kanisumbui tena. Kuna mwingine umeokoka unajionaona ama ni mwenye dhambi dhambi. Wewe sio mwenye dhambi. Wewe ni mwenye haki wa Mungu. Umepewa uwezo wa kusimama mbele za Mungu pasipo kuhukumiwa dhambi, pasipo kujiona ni mnyonge. Kuna mpendwa mmoja akatembelewa na shetani usiku, akaenda sebuleni akamkuta shetani. Aliona kuna dalili na ametembelewa. Alipomuona akasema, kumbe ni wewe, ngoja niende kulala. Wala hata hakujisumbua kukemea, akajifunika akalala. Angekuwa ni wewe ungefanyaje? Yule mpendwa akalala, asubuhi kuja kuchungulia, shetani ameshaondoka zake.
Ni wewe ndio umekuja, ngoja niende kulala. Moyoni anashuhudia kwamba huyu ni shetani ndio anakutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa ni wewe umetembelewa na shetani, ungepiga simu kwa mchungaji Debora. Biblia inasema mpingeni shetani na atawa kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Wewe huru mzee wa kanisa, tunajua uko shuleni. Jina la mwisho la saba itakuwa ni Yehova Shama, ambayo tutalikamilisha, lakini hebu nimalizie hii. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kristo amefanywa kwetu mambo manne: hekima itokayo kwa Mungu namba moja, namba mbili haki, namba tatu ukombozi, namba nne utakatifu. Kama unaona utakatifu hauko sawa sawa, kuna utakatifu ule ambao tunaita position wa kukirimiwa. Tumepewa utakatifu wa kukirimiwa. Yesu ndiye amekuwa utakatifu wetu. Yesu amekuwa haki yetu. Haki yake. Unakumbuka Adamu alipotenda dhambi, Mungu alipoanza kuwatembelea, Adamu alikuwa anajificha. Kwa hiyo unapokuwa na haki unapewa ujasiri wa kusimama mbele za Mungu bila unyonge. Hata kama kuna mahali umekosea, unakuwa na ujasiri wa kutengeneza, kuomba rehema Mungu akusamehe, ili kusiwepo na kitu chochote cha kuzuia kusogea mbele zake. Kwa hiyo Yehova Tsidkenu, Mungu ni haki yetu, na kupitia kazi ya Bwana Yesu, yeye ndiye amefanyika haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la mwisho Yehova Shama. Kuna wimbo kwenye mtandao unasikia Shama Shama Elohim. Mimi sio mwimbaji, kwa hiyo naweza sipatie, lakini Shama Shama Shama, hiyo maana yake Bwana yupo, Bwana yuko pamoja na wewe, ndiyo Yehova Shama. Bwana yupo, iko kwenye Ezekiel 48 mstari wa 35. Ezekieli 48, naomba tusome hii mstari ili tupate ushahidi wa maandiko. Ezekieli 48. Ukisikia Shama ujue kwamba Bwana yupo, yupo pamoja na wewe. Ezekieli 48:35. 35 mbona haipo? Kuzunguka ni mianzi 18,000, na jina la mji huo tangu siku hiyo litakuwa hili: Bwana yupo hapa. Bwana yupo hapa, ndio hiyo Yehova Shama. Sema Yehova Shama. Kwa hiyo Yehova Shama, Bwana yuko pamoja na wewe. Hili jina linabeba maana gani? Kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Sasa kwenye Agano Jipya kuna ngazi tatu za uhusiano wa Mungu na watoto wake. Mungu yuko pamoja na wewe, ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili, Mungu yuko upande wako. Ngazi ya tatu, Mungu yuko ndani yako. Mungu kuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo God is with us, God is for us, God is in us. Mungu yuko upande wetu, Mungu Sisi, lakini Mungu pia yuko ndani yetu. Kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa pamoja nao na alikuwa upande wao, lakini hakuwa ndani yao. Kwenye Agano Jipya kuna kitu kimeongezeka cha Mungu kuwa ndani yetu. Kwa hiyo Mungu yuko karibu sana kuliko vile alivyokuwa kwenye Agano la Kale. Naweza kutoa mfano, sio mfano mzuri sana, lakini kwa mfano ni kipi cha hatari? Nyoka akiwa pamoja na wewe au nyoka ukammeza akawa ndani yako. Cha hatari zaidi ni kipi? Nyoka kuwa ndani, ndio hicho ni cha hatari zaidi. Ile akiwa karibu na wewe nayo ni hatari, maana anaweza kukung'ata. Kuna watu wachawi huko kwa kwetu wengine walikuwa wanameza nyoka, anasema ndani kuna nyoka. Kwa hiyo nyoka anakaa, huyo nyoka wa kichawi anakaa ndani ya mtu. Sasa sisi Mungu yuko ndani yetu, kwenye roho yako, yuko pamoja na wewe, yuko upande wako. Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa kinyume chako? Hebu tuangalie Wakorinto wa pili 6. Wakorinto wa pili 6. Wakorinto wa pili 6 16 mpaka 18. Wakorinto wa pili 6 16 mpaka 18. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Nitakaa ndani yao. Mungu yuko ndani yako na anatembea pamoja na wewe. Kwa hiyo wewe hauko peke yako. Nasema hauko peke yako. Nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mstari wa 17, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana. Kwa hiyo ni muhimu ujue kwamba Mungu ni Yehova Shama, na Mungu yuko pamoja na wewe. Na Mungu alipomtuma Roho Mtakatifu, ule uwepo wake ili ufanyike halisi. Mungu yuko ndani yako, anaweza akasema na wewe, anaweza akajidhihirisha kupitia wewe. Kwenye Agano Jipya tunaona pia Mathayo 28, Mathayo 28 mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Bwana yuko pamoja na wewe siku zote. Usije ukajiona ama Bwana yuko pamoja na wewe, Bwana yuko pamoja na wewe. Mungu anasema kwenye neno lake, Mungu si Mungu aliye mbali. Kama Mungu si Mungu aliye mbali, nani anayekuwa mbali? Ni sisi. Wakati mwingine tunapunguza maombi, tunapunguza kusoma neno. Kwa hiyo uwepo wa Mungu wakati mwingine unaweza usiusikie. Sentensi moja ambayo Mungu anaposema na mimi imekuwa ikijirudia ni niko pamoja na wewe. Hata kama naenda kuhudumu sehemu fulani, nikasikia Bwana anasema niko pamoja na wewe, napata ujasiri kwamba siko peke yangu, naye Bwana ambaye yuko pamoja na mimi. Na jioni ya leo Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko upande wako. Wachawi watakaoinuka mbele yako watatawanyika mbele yako. Bwana ndiye anayekwenda kukupigania. Jina lake Bwana anaitwa ni Bwana wa vita. Yeye ni mtaalamu wa vita.
Kupigania watu wake, anajua kuwasaidia watu wake. Hiyo vita iliyoko mbele yako si yako. Bwana anaenda kufanya njia kwa ajili yako. Maadui wanaoinuka mbele yako watainuka kwa njia moja, lakini Kumbukumbu 28 mstari wa 7 anasema watatawanyika kwa njia saba. Manake namba 7 ni namba ya ukamilifu, watashindwa kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine maadui wanaweza kuwa wanakuwazia kufa, ufe kabla wakati wako, lakini hafi mtu hapa. Bado pumzi itaendelea kuwepo ndani yetu, tukamilishe makusudi ya kimungu. Kwa hiyo nakutia moyo jioni ya leo, tulikuwa tunaangalia majina 7 ya ukombozi ya Yehova. Haya majina 7 ambao tumeangalia Yehova. Jina la kwanza Yehova nani? Yehova Rafa. Mimi ni Bwana nikuponyaye. Kwenye Agano Jipya ni Bwana aliyekwisha kutuponya. Yehova Rohi au Yehova Ra, ambalo ni Bwana ndiye mchungaji wetu. Yeye ni mchungaji wetu. Yeye ni Bwana anayetujali, anayetuangalia. Lakini tumeangalia Yehova Shalom. Mungu ni amani yetu. Na shalom kuna mafanikio, kuna afya, kuna kuendelea vizuri, kuna utulivu. Vyote viko ndani ya neno shalom. Kwa hiyo Mungu ni Yehova Shalom, na Yesu Kristo ndiye amekuwa amani yetu. Lakini tumeangalia pia Yehova, jina la mwisho tuliangalia ni Shama. Wakati mwingine nalifanya ili kukumbuka yale yenye R yanaanzia na R, Rafa, Rohi, alafu yenye S, Shama, Shalom, alafu kuna ile nyingine unapata Yehova Mungu ndio haki yetu, Sidukeno, na lingine Yehova hii, yeye anayekutana na mahitaji yetu, na kabla hata hajakutana na mahitaji ameshaona kuna uhitaji pale kwa mtoto wako, anaandaa kwa ajili yako. Wakati mwingine unaweza ukakata tamaa kwa sababu tujaona utoaji wa Mungu, lakini Mungu ameshaandaa tayari kwa ajili yako. Kuna watia moyo jioni ya leo, tunaye Mungu anayejali, tunaye Mungu anayetupenda. Ni Mungu ambaye anasema anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Petro wa kwanza 5:6 na 7 anasema huku mkimtwisha fadhaa zenu zote, kwa maana anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Tunajuaje kwamba anajishughulisha sana? Kupitia majina yake. Mungu anajali mno kuliko mama aliyetoka kujifungua. Mama aliyetoka kujifungua mtoto akilia kidogo, kilio cha kwanza, mama ameshafika tayari. Sasa Mungu yuko pamoja na wewe hata kabla hujaomba, yeye anajua unahitaji nini. Kwa hiyo nakutia moyo jioni ya leo, usikate tamaa. Wanaokata tamaa hawapenyi. Wanaokata tamaa hawawezi kuona Mungu akiwasaidia.